Halo, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Itategemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Nashukuru sana subscribers, lakini pia kwa wale wageni nawakaribisha sana. Hapa hatubagui dini ya mtu na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utaenda sokoni, utaenda supermarket, utaenda popote utazipata. Kikubwa uwe na imani. Akili yako iwe na imani, yani akili yako iamini kwamba hiki nitakachokifanya kitatokea. Tamka kwa ulimi wako. Unapotamka kwa ulimi, sauti ikatoka, dunia inaumba. Mwenyezi Mungu anasikia, universe inasikia. Halafu fanya kitendo, yani ni imani na matendo ndicho kinachofanyika hapa. Yani imani isiyo na matendo imekufa. Kwa watu ambao wanasoma Biblia Takatifu, kuna mstari ambao Bwana Yesu Kristo alisema imani isiyo na matendo imekufa. Ndicho kinachofanyika hapa. Na isiwe imani ya juu juu, iwe ni imani ambayo inatoka moyoni. Kitu fulani kiwe kinakusukuma, yani moyo wako unakusukuma kufanya kitu, ikubaliane na akili yako. Kumbuka akili ni kama sumaku, kile unachokifikiria sana muda mrefu ni lazima utakitamka. Ukishakitamka umeumba. Ukifanya kitendo cha imani tayari, subiria universe ikuletee. Mtazamaji wangu, leo nitafundisha jinsi ya kusababisha mtu fulani unayempenda akupende sana, akufikirie sana, akupigie simu sana. Maanake ni kwamba ni mpendwa wako. Anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mwanao wa kumzaa, anaweza akawa ni mtu yoyote unayempenda, ni rafiki. Sasa utatakiwa uwe na vitu vitano. Utatakiwa na vitu vitano. Kitu cha kwanza utatakiwa uwe na picha ya yule mtu. Hakikisha unapata picha ya yule mtu. Halafu kitu cha pili utatakiwa uwe na mshumaa. Kitu cha tatu utatakiwa uwe na udi, incense ama ubani. Udi au ubani. Kitu cha tatu hicho. Kitu cha nne utatakiwa uwe na unga wa mdarasini. Na kitu cha tano utatakiwa uwe na chungwa, orange, chungwa fresh, tunda. Sizungumzii juisi ya machungwa ambayo imepita kiwandani, nazungumzia juisi na ni chungwa fresh. Kamua yale maji yake, juisi yake, weka kwenye chombo chako. Halafu usiku kabla ya kulala, kabla hujaenda kulala, washa mshumaa. Inapendeza zaidi ukifanya usiku kuanzia saa 6, kwa sababu dunia huwa inaanza, yani siku huwa inaanza saa 6 kamili juu ya rama. Kama utashindwa basi fanya kabla hujalala, iwe ni saa 2 usiku, saa 3 ama saa 4, saa 5, fanya. Ila inatakiwa ufanye kabla hujapanda kitandani kulala. Alafu chukua hivyo vitu vyako vitano, hakikisha uwe kwenye chumba kilichotulia, zima simu, zima radio, zima TV, kuwe kumetulia. Halafu washa mshumaa, washa na ule udi ama ubani, incense. Kuna wengine kwa mfano warokole hawaamini udi ama ubani, tumia perfume. Tafuta perfume nzuri, spray eneo lako la chumba hicho. Basi spray hewani tu, ita spray kabisa hata mara 7, yani chumba chote kienee harufu. Halafu chukua ile picha, andika majina matatu ya yule mtu unayemkusudia ama unayempenda ama unayemhitaji. Andika majina matatu. Kwa mfano hii ni picha. Andika nyuma ya picha kama huku majina matatu ya mtu uliyemkusudia. Halafu chukua juisi ya chungwa ambayo umekamua sasa, iwe chungwa fresh, mwagie ile picha yote pale juu. Halafu uipakaze, upakae, lakini iloane vizuri. Halafu chukua unga wa mdarasini, nyunyizia pale. Unga wa mdarasini lazima utanasa kwenye juisi ya chungwa. Halafu wakati umeshawasha mshumaa, umeshawasha na ubani wako ama udi, ama umeshapuliza perfume, anza kunuia. Lakini ukipata udi ama ubani ni muhimu sana. Nimeshafundisha mara nyingi kule YouTube kwamba udi na ubani unafanya maombi yako yajibiwe haraka sana. Yajibiwe haraka sana. Na wakati sasa ule moshi wa ubani ama udi unapanda juu, chukua ile picha, anza kama unaizungusha hivi, kama unaizungusha juu ya yule moshi wa udi ama ubani, anza kunuia kwa nguvu, ewe fulani, ongea maneno mazuri, ninakupenda sana, ninataka uwe, kwa mfano wewe unamkusudia anaitwa Lois, wewe Lois, ninakupenda sana. Tamka lakini jina la mtu wako ambao umemkusudia sasa. Ninakupenda sana, nataka unifikirie, unipigie simu, unipende, moyo wangu uko kwako na mwili wangu uko kwako, akili yangu iko kwako.
awe mpenzi wako au mtu yoyote. Halafu kwa mfano sasa tuseme hii ndio picha, samahani, yani maandishi nilikuwa naandaa kipindi. Sema sasa hii ndio picha ya yule mtu uliyemkusudia, na huu ni incense, huu ni udi au ubani. Utakuwa na yani ule moshi huo unapiga hapa juu ya hiyo picha ya yule mtu. Unakuwa umegeuzia uitizame ule ubani, anza kunuia kama dakika 5 au 10, ongea maneno unayokusudia, unayotaka itokee, nataka unipende, unifikirie. Acha kidogo kama nusu saa, halafu weka chini ya mto, au dakika 10 hivi, weka chini ya mto, lalia ule mto, lalia kwa muda wa siku 7. Huyu mtu ndani ya siku 7 atakutafuta na atakupigia simu. Kwa hiyo usije ukashangaa na kupigia simu mara kwa mara, usione kama ni kero. Afanya hivyo kwa mtu unayempenda, mkusudie. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kila siku zoezi ni hilo hilo. Unapaka maji ya machungwa kidogo, unanyunyiza, kwa sababu ukiweka chini ya mto lazima utaamke imekauka. Rudia tena kila siku kwa muda wa siku 7. Vitu vitano: picha, chungwa, juisi yake, unga wa mdarasini, udi au ubani pamoja na mshumaa. Vitu vitano na vitumia vyote kila siku kwa muda wa siku 7. Huyu mtu ni lazima atakutafuta. Alafu ukimaliza lalia chini ya mto wako usiku, mto unaolala. Basi kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, lakini pia kwa mtu ambaye ana matatizo na kusihi sana, ninatibu magonjwa sugu. Yaani kama unajijua una ugonjwa wote sugu sugu, ninatibu magonjwa sugu yote na ninatuma kokote duniani. Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania iwe ni Kenya, Uganda, nchi jirani au Ulaya, mabara ya Asia, natuma kwa muda wa siku 7 tu utapokea dawa zako. Na ninatibu magonjwa, huwa nataja baadhi, lakini ni magonjwa mengi sana ambayo sitataja hapa, andika message unitumie. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, ugumba, fibroids, mirija kuziba, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi. Kwenye upande wa kansa, wahi mapema wakati mgonjwa bado anakula, na iwe angalau hatua ya kwanza au ya pili, na hernia kwa wanaume, mshipa wa ngiri, na pamoja na ugonjwa wa tezi dume kwa wanaume wazee, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja utapona kabisa. Na unapomaliza kutumia dozi yetu, pumzika mwezi mmoja, kapime popote. Tunazo na kwa upande wa kizazi hata wanaume, kuna wanaume wengine kwa mfano wengine wananipigia simu wanakuwa na mbegu chache, low sperm, au mwingine ina mbegu zinakuwa hazina speed, hawezi kumtungisha mimba mwanamke. Pia unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa upande wa kizazi, hasa uzazi, ni kwa wote, ninatibu wanawake kwa wanaume. Na ninazo dawa kwa ajili pia ya kushusha pressure, kushusha sukari. Hii pressure inashuka kabisa jumla, haitakuja kupanda tena. Na dalili zake ni kichwa kuuma sana, kiuno na miguu, na pressure inapokuwa iko juu sana inabana kifua, hata ukitembea kidogo tu kifua kinabana. Na pia wakati mwingine ikiwa juu sana inasababisha moyo kupanuka ama stroke, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Kama imepiga stroke ama moyo umepanuka, itatakiwa utumie dozi yetu miezi 2. Lakini kama kiberiti cha moyo, yani moyo umepanuka mpaka kiberiti kimeisha nguvu, hiyo kwa kweli iko nje ya uwezo wangu. Tunazo dawa kwa ajili ya kisukari, kushusha sukari. Unajua shida kubwa kwa wagonjwa wa kisukari, unatakiwa ujibane diet kidogo, ubane baadhi ya vyakula kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo unapotumia dawa yangu ninakubana vyakula kweli kweli kwa mwezi mmoja tu, hata kama ilikuwa iko 30, ndani ya mwezi mmoja itashuka mpaka itakaa normal 4.55, 4.55 kwa diet kali sana. Hautashinda na njaa, sitakushindisha njaa, lakini nitakupa vyakula ambavyo mimi ninataka. Na baada ya wiki moja anza kupima sukari, itaanza kushuka. Na soda kwa ajili ya pumu, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu. Soda kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Asthma na pneumonia, dozi ya miezi 3, mafua sugu na kikohozi sugu, dozi ya wiki 2, unapona kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya macho, mwasho wa macho, allergy ya macho. Hii huwa inaendana na mafua, zote huwa ni allergy. Pamoja na macho kushindwa kuona mbali au karibu, pressure ya macho. Lakini kwa pressure ya macho, wahi kabla haujapigwa, haujapofuka, wahi mapema. Halafu tuna dawa kwa ajili ya kifafa. Kifafa, ule ugonjwa wa kuanguka na kurusharusha miguu. Kila mwezi unapokuwa mchanga unaanguka na kurusharusha miguu. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri. Bawasiri ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya meno na masikio. Mwingine anakuwa na mwasho wa pua, mwasho wa masikio ndani, shida ya magonjwa ya kinywa na meno.
Dozi ya siku 10 utapona kabisa. Lakini kwa upande wa masikio ni dozi ya mwezi mmoja, na tunayo dawa ya mvuto, upendwe na kila mtu, kila unapoingia upendwe, watu wakufurahia dozi. Dawa inaitwa KKK, inakuwa na triple K. KKK, dawa yenye mvuto mkali sana, utapita popote, utasumbuliwa na mtu na utaingia popote na utapokelewa kama mfalme au kama malkia. Lakini pia kwa upande wa fedha utatakiwa unakuwa unaichoma kwenye moto, inaleta fedha. Yani huwezi kukaa siku 3 unatumia KK usipate hela. Basi labda sasa utakuwa na laana kabisa, yani ya ukoo ambayo inatakiwa tukomboe ardhi kabisa ulikotokea na pale unapoishi. Na wakati mwingine chunguzeni sana jamani, hata nyumba mnazoishi. Wewe unaweza ukawa na nyota nzuri, una mafanikio mazuri, simu unapokea nyingi za wateja, lakini kila ukiingia nyumbani kwako, kumbe pale ulipo hizo ulinunua kwa mtu amepanga, ile nyumba ina rejection. Ardhi, komboa ardhi. Naambia mara nyingi tumia sana chumvi ya mawe komboa ardhi. Unaweza kukuta wewe uko vizuri kila kitu, lakini ile ardhi unayoishi ina rejection, inazuia mafanikio yasikufikie. Unaona? Nakumbuka mafanikio yanakufikia ukiwa umelala katika kitanda chako. Na ndio maana watu tunashauri sana ufanye remedy alafu urudi kulala. Unaona? Sasa kama ile ardhi uliopo, nyumba unayoishi ina pengine ina maeneo mambo mabaya, ina rejection, inazuia usifanikiwe. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Ni dozi ya wiki 2 tu. Yaani limbwata ukimpa huyu mtu anayekusumbua wiki 2 mfululizo anatulia. Huwa unafanya makosa, unakuta unampa mara leo, mara kesho unaacha, unampa leo, kesho unaacha. Hiyo huwa haifanyi kazi vizuri sana. Na tunazo dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya. Kwa mfano bangi, mtu anakuwa kama kichaa. Mtu anakuwa kama kichaa. Tafadhali awe na ndugu wa kumpatia dawa. Dozi yetu ni ya mwezi mmoja tu, anapona kabisa. Na kwa magonjwa mengine ambayo sitayataja, naomba kwa leo niishie hapa. Namba yangu ya simu ni 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na kwa watu wa TikTok namba iko kwenye profile. Click profile pale utaona namba yangu na picha yangu. Unaona? Na kwa watu wa YouTube namba pia iko kwenye profile. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.